Mwanzilishi wa mtandao wa habari wa Jamii Forums nchini Tanzania, Maxence Melo, ameshinda tuzo ya kimataifa ya taasisi ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, akiwa ndiye mwandishi pekee kushinda tuzo hiyo kutoka barani Afrika mwaka huu. Melo ni miongoni mwa waandishi wengine wanne kutoka mabara mengine wanaochapisha habari kwenye mitandao ambao wameshinda tuzo ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari inayotolewa na kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ. Amefanya mazungumzo na Sunday Shomari katika studio zetu hapa Washington DC na kuanza kwa kumuuliza umuhimu wa tuzo hiyo kwake.
Kwangu ni utambuzi wa kazi yetu tunayoifanya ambayo tumeifanya kwa takriban miaka 16 sasa, na ni faraja kwamba miaka 16 baadaye tunakuja kuonekana. Ni tuzo ya 4 tangu mwaka huu 2019 umeanza, na ni miaka 16 baada ya kazi kuanza, kitu ambacho kwangu ni funzo kwa mwanahabari yeyote kwamba uendelee kufanya kazi yako kwa ubora, kwa usahihi, lakini ukitambua kwamba inaweza kuchukua miaka 10, miaka kadhaa, lakini kuna watu duniani au ndani ya nchi watakaoiona kazi yako. Cha muhimu, simamia ukweli.
Unasimamia ukweli, lakini kuna changamoto katika kusimamia ukweli na kufanya kazi, hasa kwa Jamii Forums.
Naam.
Umekusha kwenda mahakamani mara kadhaa, umekutana na kesi tofauti, umekuwa na kesi tatu mpaka sasa, na utueleze tu hali ilivyo
Kwa Jamii Forums tumepitia changamoto nyingi. Nakumbuka mwaka 2008 nilikamatwa baada ya Waziri Mkuu Edward Lowassa wakati huo kujiuzulu, na ilidaiwa kwamba mimi nilikuwa nafanya vitendo vya kigaidi, na nilishikiliwa kwa muda kwa takriban siku 5-6 na kuachiwa bila mashtaka yoyote, lakini hiyo ilijenga doa kwangu na ilinisababishia kuwa na kurejea nyuma kwa kiwango kikubwa na hadi tukabadilisha jina. Lakini niseme tangu hapo utakumbuka kulikuwa na ufisadi wa EPA, kulikuwa na ufisadi wa escrow, kulikuwa na skandali nyingi za mambo ya uhujumu uchumi na masuala kadhaa. Lakini gharama inakuja kwamba pale unapowapa wananchi uwanja wa kuwa huru na kujieleza, wewe ndiye unakuja kugeuka mhanga, kwamba unatoa nafasi wakati mwingine ambayo labda haikustahili. Lakini kwa sisi tunaotambua katiba ya nchi yetu, tunatambua kwamba kuna vipengele vya katiba vinatulinda. Sasa niseme ukweli, kwa wanahabari wengi, si mimi peke yangu, tunapitia changamoto nyingi, hasa wale wanaofanya habari za uchunguzi. Lakini kwa wale wanaosema ukweli na ukweli mtupu, tunapata changamoto nyingi sana.
na hali kwa ujumla ya uhuru wa vyombo vya habari, unaweza ukaieleza vipi kwa sasa nchini Tanzania unavyoiona?
Naam. Ninasikitika kwamba taifa letu kwa takriban miaka 5, na wengi walikuwa wanaihusisha serikali ya awamu ya 5 na masuala haya, lakini niseme si swala la serikali ya awamu ya 5 tu, kwa sababu sheria zilianza kutungwa tangu mwaka 2000, zikiwa ni miswada tangu 2011, 2012, na ni sheria hizi hizi zinazopelekea watu kuwa kunyamazishwa, to be silenced. Na sheria hizi zimekuja kuanza kutekelezeka katika kipindi ambacho tunaweza kusema ni awamu hii ya 5, lakini tangu mwaka 2014 tutaangalia Tanzania wakati huo ilikuwa kwenye kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari duniani, Tanzania ilikuwa nafasi ya 69, lakini tunapoongea kwa sasa Tanzania iko nafasi ya 118, takriban nafasi 49 kuporomoka. Kwangu naona si kuanguka, kitu ambacho kwa kweli kinazua hofu, na hakuna taifa lililowahi kuporomoka kwa kiwango hicho ndani ya kipindi cha miaka 5, na tunakuwa ni mfano mbaya kwa sababu kwa Afrika sisi tulikuwa ni mfano mzuri, na naamini kwamba mamlaka zina haja ya kujitafakari upya na kuangalia namna ya kuwa na mashirikiano na vyombo vya habari, jinsi ya kuwa na mashirikiano na wanahabari, kutokuonana ni maadui.
Nyinyi kama Jamii Forums na wadau wengine wa habari, baada ya ripoti kutoka ya Amnesty International na haki za binadamu, mmeambiwa nini na serikali au wamesema nini baada ya ripoti?
Naam. Kwa bahati mbaya mimi sikufuatilia serikalini wanachotaka kusema, ingawa niliona, kwa sababu sikuambia mimi binafsi, niliona kwenye vyombo vya habari wakizipuuza taarifa hizi na waziri akisema watajibu neno kwa neno, ingawa sijaona neno kwa neno lililojibiwa. Lakini niseme badala ya kukaa kufikiria kujibu kisiasa neno kwa neno, nadhani ni vyema kuisoma ripoti yenyewe, kukubali kwamba yawezekana kuna madhaifu na kuangalia namna ya kushirikiana na wadau katika kujaribu kuiangalia madhaifu haya ambayo yanamulikiwa na vyombo vya kimataifa, kwamba wadau tunaona ripoti kama hizi Ninyi mna maoni gani? Kwa sababu siamini kwamba kuna Mtanzania ambaye angependa kuona Tanzania inaingia vitani. Siamini kama kuna Mtanzania ambaye angefurahia kuona nchi yetu inaingia katika migogoro ya kimataifa. Lakini ninachoamini ni kwamba tukishirikiana, yawezekana tukakubali kutokubaliana, itasaidia katika kuangalia namna ambavyo tunaweza kuboresha hali ya matumizi ya sheria, hali ya vyombo vya habari na matumizi ya mitandao kwa ujumla. Na niseme ukweli, sote ni Watanzania na Tanzania ni nchi yetu.